Naam, vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254 na wakati fulani wananiita sauti ya mjomba. Usiku wa leo tunalizamia suala la mwanasheria feki ambaye anajulikana kama Brian Mwendwa Njagi. Ni wakili ambaye amekuwa akifanya kazi kama wakili bila leseni huku akitumia stakabadhi za wakili kinyume cha sheria humu nchini. Na maafisa wa upelelezi kutoka idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI nchini Kenya wameanzisha msako wa mwanafunzi wa chuo kikuu Brian Mwendwa Njagi ambaye amekuwa akifanya kazi kama wakili bila leseni huku akitumia stakabadhi za wakili kinyume cha sheria. Chama cha wanasheria nchini LSK kimetoa taarifa kikieleza kusikitishwa na sakata hilo na kusema kwamba hawamtambui wakili huyo kishoka kijifanya wakili wa mahakama kuu ya Kenya ili kuwatapeli wateja wao wasio na hatia. Moja ya video ambayo imewawacha wengi kwenye mshangao ni iliyomnasa kijana huyu kwenye TV live akiwakilisha mteja mashuhuri kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga. Sakata ya kesi ya Brian imewakumbusha wadau wengi series maarufu ambayo inajulikana kama Suits nchini Marekani, ambapo kijana Mike Ross alikuwa wakili mahiri na hodari aliyekuwa akiwakilisha wateja wake mahakamani ingawa hakuwa na vyeti wala leseni. Baadhi ya Wakenya akiwemo Mike Sonko amedai kijana huyo ambaye hajaenda shule yoyote ya sheria wala kuwa mwanachama wa chama cha mawakili nchini LSK amefanikiwa kushinda kesi 26 alizosimamia katika mahakama ya mwanzo, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Kwa hiyo ni ishu ya jamaa huyu ambaye anajulikana kama Brian Mwendwa Njagi, wakili kishoka, wakili feki humu nchini. Na kiongozi wa wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli amesema kuwa polisi wawache kumwangaisha kijana huyu mpambanaji. Na vile vile Mike Sonko amesema kuwa atamlipia bondi kijana huyu pale ambapo atafikishwa mahakamani, na akitolewa tu hivi atamlipia karo ndiye angalau afike kule chuoni afanye kozi ya uanasheria. Na vile vile wakili tajika humu nchini ambaye pia ni mbunge wa Rarieda Otiende Amollo amepaza sauti na kusema kuwa Brian ataingawa atafika chuo na kusomea sheria ataruhusiwa kuendeleza mishe zake za kisheria humu nchini. Maybe afike nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama nchi ya Uganda, ni angalau apate nafasi ya kupiga mishe zake za hapa na pale. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu, na bila shaka tukipata mengi hatutasita kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kuzama pale YouTube kutafuta channel ambayo inajulikana kama Habari 254 na Bonga Boli TV, na ukobonyeza kitufe cha alama ya kengele, kitufe cha alama subscribe, na vile vile ukashare makala ambazo tunaweka pale, makala babu kubwa kuhusu burudani, michezo, habari tendeti na vile vile interviews za nguvu zaidi. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda sana.